Mtazamaji wangu, nadhani baada ya miaka mingi kuna kitu mtu unakipata. Mimi nimekaa msikitini, tumeshamaliza kuswali isha hivi kama dakika 10 15 zilizopita, kuna mtu akiwa akinitizama, na aliponitizama nikasema yule bwana yule bila shaka anatafuta mimi, wala ukiniuliza nimejuaje? Basi ninatoka hapo navaa viatu mlangoni hapo msikitini, namwona nyuma anakuja, nikamtizama, nikajua yule mtu ananifuata mimi. Akaja akatolea salamu, akaniambia bwana, mimi nimetoka Arusha nakufuata wewe. Nikamwambia unifuata mimi? Na basi karibu. Akaniambia ninatokea duka kubwa, ili duka ambalo hapa Magomeni wananunua vitu pale, pembeni kuna barza ya kahawa. Akasema mimi nimekuwa na pale kukuuliza Mohamed Said nitampata hapa. Akasema nenda Masjid Nur. Sheikh Abdallah Abubakar, huyu ni mjukuu wa Abdallah Kasongo katika waliopigania uhuru wa Tanganyika na waliounda chama cha TANU na vile vile walioanzisha vijana wa TANU kutoka Bantu Group mpaka TANU Youth Group. Huyu ni mjukuu wake. Mama yake Pili binti Kasongo kazaliwa na Abdallah Kasongo. Sheikh Abdallah Abubakar, karibu maktaba, na ananiambia kwa yeye ni mpenzi wa maktaba na kanifuatilia kwa muda mrefu sana. Naam bwana, karibu bwana.
Asante sana Sheikh Mohamed Said, kama ulivyoelezea kwa jina naitwa Abdallah Abubakar,
Naam bwana. Naam. Naam. Mzaliwa Tabora.
mzaliwa wa Tabora, lakini nimekulia Dar es Salaam mwaka 1998.
Mzaliwa mwaka gani Tabora? Sahihi.
Mimi kitaaluma ni mwalimu, nimefanya shahada ya ualimu ya masomo ya biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini baada ya muda kuendelea nikabadilisha karia kidogo, nikafanya shahada za juu za uhasibu.
Naam. Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo kwa taaluma sasa hivi kazi ninayofanya ni uhasibu, nipo Wizara ya Viwanda na Biashara Arusha.
Mashallah, mashallah.
Lakini sio hivyo tu, mimi ni mpenzi na ni muumini na ni mdau mkubwa wa historia. Ni mpenzi wa historia na moja kati ya watu ambao nawafuatilia katika historia ya sio Tanzania tu na geopolitics kiujumla.
Naam. Naam.
Tukiangalia sasa hivi Sheikh Mohamed Said kila leo anatuelezea kuhusiana na Irani na Marekani na vitu vingi. Ni mdau mkubwa wa historia, ni mpenzi wa kusoma historia, ni mpenzi wa kufuatilia cross cutting issues. Kwa hiyo leo nimepata nafasi, nimeamua kuja kuitembelea maktaba na kupata sharafu, na mimi nitajifunza mambo mengi.
Abdallah ndo ananiambia hapo, mimi sijui, siwezi kusema. Hivi ndio kusema, sasa ungekuwa unajua kusema ingekuwaje?
Nimejifunza kupitia vipindi ambavyo unavifanya Mzee Mohamed Said.
Hapana bwana. Aha. Taibu.
Ndio.
Haya bwana, unasema unanifuatilia. Umeanza lini kunifuatilia bwana?
Kukufuatilia haswa kabisa inafika karibia miaka 15.
Subhanallah.
Kwa sababu zamani kama sijakosea, watu tukisikiliza Radio Kheri.
Mashaallah. Naam, walio kheri, naam.
Radio Kheri ilikuwa inazungumzia historia Tanganyika, historia ya kupigania uhuru, mchango wa Waislamu kupigania uhuru.
Ndio ususia ya uhuru. Mchango wa Waislamu katika kupigania uhuru wa Tanganyika.
Lakini at that moment pia nikasoma kitabu kwa mara ya kwanza miaka 10 na ngapi iliyopita, Maisha na Nyakati za Abdul Wahid Sykes cha Kiswahili, ndio kitabu changu favorite katika collections ya vitabu 100 ambavyo ninavyo na mimi kwenye maktaba yangu ndogo.
Ulisoma cha Kiswahili. Naam.
Kitabu kile ndio
Usema maktaba ndogo, maktaba hata hii ni ndogo, si kubwa. Hiyo ni wewe sema maktaba tu.
katika maktaba hiyo, hiyo ndio favorite. Kile kitabu nimekisoma sasa hivi nimekirudia almost inafikia mara 10.
Na ndani kuna picha ya babu yako.
Na babu yangu, ehe,
Alinipa mwenyewe ile. Tumekaa pale Market Street, alikuwa babu yako alikuwa na duka pale, duka kubwa tu.
ndio
Siku nimekwenda kuzungumza naye, nilikuwa na marehemu Ilunga na shemeji yake Ali Salum Kango. Tuko wote. Ndio pale akanihadithi. Umeyasoma kwenye kitabu mchango wa babu yako katika kupigania na ile Puffmaker alipokwenda kuwachukua
kuwachukua Mwanza
Mwanza kuwaleta Tabora na akafanya mkutano.
Tabora.
Kwa na hamu kuona huyo aliandika habari za babu yangu nani huyo?
Iko nimeshawahi kukuona nyuma wakati nasoma mwaka 2013 nadhani, siku ambayo alitoka Sheikh Ponda gerezani, Kesho yake msikiti wa Mtambani, mimi nikiwa mwanafunzi wa kidato cha pili.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam.
Nilikuja katika wale watu walizungumza, Profesa Lipumba alizungumza na nakumbuka na wewe Mtambani, lakini mara chache sana kwenye baraza nilikuwa naona, lakini sikukutulia sana maanani kipindi ninakaa hapa Dar es Salaam.
Naam, msikitini pale Mtambani. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo lakini sana sana yani mimi ni inaitwa Sami Tungo ile ya YouTube.
YouTube channel yangu ile.
Nimesikiliza kama sio zote, lakini 90% nimesubscribe na ni msikilizaji na notification alert.
Kwa hiyo umesubscribe ile. Kwa kile nika kitu nakiona pale. Naam bwana, naam bwana.
Kwa hiyo
Una kumbukumbu gani za babu yako Abdalla Kasongo? Picha nini huna, nyaraka?
picha zipo na baadhi ya nyaraka hasa wamehifadhi kwenye nyumbani, mama wanazo kama unaona yale mavitabu ya zamani.
Basi nitaomba bwana unitolee.
Picha zake
Na mimi naomba ni hizo picha, na mimi niwe na nakala hizo nyaraka hapo bwana.
zipo wakati wa harakati za uhuru,
Wakati wa kijana kabisa.
wakati yupo Zahra Tushababu, yani kijana kabisa.
Naam.
Zipo sana sana picha na baadhi ya maandishi machache.
Bwana nitashukuru bwana utanipatia hivyo vitu.
Haina
Hivyo vitu si vya kukaa katika nyumba za watu bwana, hivyo vitu natakiwa viwe maktaba ya taifa. Maanake tutatengeneza sisi hivi vitu vyote hapa bwana, akipotee kitu. Kitu kishaingia hapa alhamdulillah. Haki ndio tena watu wote dunia nzima watakuwa nacho. Sheikh Abdallah, umeniahidi bwana unipatie hivyo vitu bwana.
kabla sijaondoka nitakuletea Sheikh Said.
Bwana nashukuru bwana umekuwa umenitembelea bwana.
Shukrani. Mimi mwenyewe pia nimefurahi sana kukuona Sheikh Said.
Nashukuru sana umenitembelea. Haya bwana, sana nakushukuru bwana, na mpe salamu sana mamako, mpe salamu bwana.
Shukrani sana Sheikh Said.
Naam. Alhamdulillah rabbil alamin.